Mtazamaji wa Wanawake Media, kimbilio la wanawake, tuko hapa kwenye maadhimisho ya siku ya wajane duniani ambapo nimekutana na mwenyekiti wa chama cha Wagumba Tanzania. Yeye atatueleza dhumuni la chama chake, lakini pia katika kutetea haki za wajane wagumba Tanzania. Habari yako mama, unaitwa nani?
Nzuri, naitwa Shamira Makwenjula, mwenyekiti wa chama cha Wagumba Tanzania.
Mwenyekiti wa chama cha Wagumba Tanzania.
Ndiyo.
Una chama chenu kinahusika hasa na jambo lipi?
Chama chetu kinahusika na wagumba ambao wasiopata watoto, yaani kichama kipo tasa na wagumba, ambapo mjane mgumba hana maana, yani anaonekana hapati haki zake, tunaonekana sisi hatufai, tunaonekana kwenye jamii sisi kama ni laana, hatufai kupata chochote, na bila kujali mchango wowote pale tulipokaa kwa mume kwamba ulitafuta nini na ulikaa miaka mingapi, hiyo yote wanatupa kule. Hivyo mume anapofariki, nasemaga siku zote, mwanamke mjane mgumba hana heda kwa mume wake. Pale anapoenda kuzika, akirudi unafungashiwa kitu chako uondoke, hautakiwi kabisa kupata chochote. Na hatimaye hata wanafamilia huwa wanatumia hadi mtoto akufeki ili kusudi zile mali zibaki kwake, wewe usipate chochote. Kwa hiyo tunaonekana sisi hatufai, hatuna maana, na pia hawajalishi hata huyu mtu ana umri wa kiasi gani hapa tunapomtoa bila kumpa haki yake. Hivyo basi kwetu inakuwa tatizo sana. Kwa hiyo tumeanzisha hiki chama ili na sisi tuonekane watu kama watu wengine, kwa sababu jamii, familia yote inatubeza sisi, inatuona sisi hatuna maana yoyote na hatuna faida yote kwenye dunia hii, na hata hatustahili pia kuishi kwenye dunia hii.
Sawa sawa. Toka chama hiki kimeanzishwa, chama cha Wagumba Tanzania, kina muda gani kwa sasa?
Ndiyo, ndiyo. Hiki chama tumeanza muda mrefu, lakini kusajili rasmi tumesajili 2022. Na sasa hivi tupo kwenye kukitangaza na watu wapate kukielewa, na tunaambia watu waingie kwenye hiki chama cha Wagumba, kitawasaidia kisheria, kitawasaidia kwa kila kitu, wakapata haki yao, na pia wakajitambua wao kama ni nani na kujielewa pia, na familia na jamii pamoja pia kutuelewa sisi tukoje na tunahitaji nini kutoka kwao au katika sheria. Hivyo basi wasitunyanyapae na kutufanyia ukatili. Waache, sisi ni binadamu kama binadamu wengine. Hivyo basi panapotokea kwenye haki, basi tupewe haki zetu, sio tuonekane sisi hatuna maana kama wanavyotufikiria.
Sawa sawa. Toka kimeanzishwa chama hiki cha Wagumba Tanzania, kwa toka mumeanza kushawishi watu kuwaelimisha wanawake wagumba wajiingize katika hiki chama ili wajue kuzitambua haki zao, ni manufaa gani ambayo mmeyapata au mwelekeo gani mzuri ambao mmeona nyie kama wanawake wagumba ambao bado unazidi kuwatia moyo kupambania haki ya wanawake wagumba ikiwa bado ni wajane?
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. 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 Kwa kweli watu kwanza walikata tamaa, alafu wameona tumeanzisha hiki kitu wakaona ni kigeni, na kweli kigeni tangu kupatikana kwa uhuru hakijatokea hicho. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa kutupa maono kama haya na kukianzisha hiki chama ili tuwakomboe. Hivyo basi naambia kule kulia manyanyaso, ukatili, sasa basi kwa wagumba na tasa, maana wapo gumba na tasa, kipo chombo hiki cha kutetea na kupaza sauti. Hivyo basi tunapaza sauti zetu, tunaomba serikali itutizame sisi wagumba na tasa, jinsi gani changamoto tunazopitia. Hivyo tukishirikiana kwa pamoja na wale wenyewe tukishirikiana kwa pamoja tukapaza sauti zetu kwenye sheria, kwenye kuthaminiwa, basi tutaonekana watu na sisi kama watu wengine. Na pia tunajikita kwenye kutoa elimu, watu wajitambue kuanzia jamii, familia na yeye mwenyewe pia, kwa sababu familia inapotugeza na sisi tunakata tamaa, wanatutoa kabisa kwenye msongo, yani wanatuingiza msongo wa mawazo na bila kujali kama huyu yupo karibu yangu au vipi. Hivyo tunaathirika kisaikolojia, tunaathirika kiakili, tunaathirika kimwili. Mwisho wa siku tunachukua maamuzi magumu, tunajiua na kujinyonga au kuingia kwenye madawa ya kulevya.
Sawa sawa. Una lipi la kuiambia jamii na serikali kwa ujumla iwasaidie nyinyi kama chama cha wanawake wagumba Tanzania ikiwa bado ni wajane? Lipi wasaidie serikali na jamii kwa ujumla?
Wito wangu kwanza, serikali tutizame. Pia tunamuomba mama yetu Samia Suluhu Hassan, anatizama makundi mengi tu na anasaidia watu wengi. Hivyo basi kuna kundi jipya sasa hili limekuja, chama kipya, chama cha wagumba, hakijawahi kutokea, ndio cha kwanza. Hivyo tumeanzisha, tunanyanyasika, tujue tunaumia, tunaathirika. Hivyo watutizame na sisi tuonekane watu kama watu wengine na tusaidie kwa namna mbalimbali. Huko vijijini tena ndio usiseme, tunaumia, watu hawajui haki zao. Na sasa hivi kuna mambo ya uchaguzi. Kwenye uchaguzi sisi wagumba au tasa akigombea unaambiwa kwa wewe hujazaa. Kuna baadhi ya makabila na kuna baadhi ya mila na kuna baadhi ya mikoa eti hujapata mtoto basi hufai wewe kuwa kiongozi, ambapo hata hiyo kanuni kwenye katiba ya Tanzania yetu haipo. Kiongozi ni mtu yeyote ambaye anajitambua na kujielewa na kuona huyu anafaa kuongoza basi atuongoze. Lakini tunabaguliwa.
Tunaonekana hatuna maana. Kwanza hata kwenye kikao pia cha familia tunabaguliwa, tunaonekana hatufai, hatuna maana. Si kweli, tunajiweza na tunajimudu kwa lolote, ila kwa sababu ya wao kutufanyia sisi ukatili wa kutunyanyapaa, basi na sisi tunajinyanyapaa, tunakata tamaa, tunarudishwa nyuma. Nasema hapana, mwanamke mgumba sasa simama imara ili tupambane na hiki kitu, na hivyo tunaomba serikali na wadau mbalimbali watusapoti kwa hili. Tunaomba watusapoti. Mama Samia, popote ulipo, tunakuomba ututizame kwa jicho la ukweli. Sisi tasa na wagumba tutizame kwa jicho la ukweli. Tunaumia, tunanyanyasika, tuna changamoto nyingi tunazopitia ambavyo watu hawaelewi, lakini usiombe mwanangu ikukute ugumba utasa. Tunaumia sana, lakini tumesaulika. Sisi ni watu kama watu wengine. Hivyo basi tunataka tupaze sauti zetu, tuonekane kisheria, tujulikane kimatibabu. Watu tunaweza wagumba wengine wanaweza wakapata watoto lakini wanashindwa kumudu gharama za matibabu. Serikali na wadau mbalimbali wanatizama vipi kwenye hili? Kama kuna matibabu ya bure ya kansa, kuangalia shingo ya kizazi yanafanywa bure, kuna check up hizi za macho wanajitolea, basi tunaomba basi kama kuna afya cheki zingine zinatolewa bure, basi pia tunaomba kwa afya cheki ya wagumba tutizamwe. Wagumba wengine wakifanyiwa cheki wakipata matibabu wanapona, lakini wanashindwa, hawawezi. Waende wapi, waishie wapi? Huko vijijini ndio hatari. Hivyo basi tunaomba watu angalie kwa jicho la ukweli, tushikamane kwa pamoja, watusaidie. Tunaomba tushikamane, tusaidie kwa namna mbalimbali, maana wengine wanakata tamaa kabisa, hata kujikwamua kiuchumi hawawezi kwa sababu hawapewi ushirikiano, hivyo wameathirika kabisa. Sasa tuna mpango wa kuwaweka akili zao sawa, wapewe elimu ya kisaikolojia, wapewe elimu ya kujitambua kama wao ni nani, ili wasimame kwenye maisha yao, na pia jamii na familia itutizame kama sisi pia ni watu kama watu wengine, kama sisi wenyewe tutasimama imara.
Sawa sawa.